Karibuni, leo ni siku nyingine, ni siku ya kujifunza kitu ambacho watu wanauliza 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 na kuuliza mara nyingi sana. Kitu hiki sio kingine, ni musical skills inayoitwa sight reading. Sight reading. Kuna aina nyingi za musical skills ambazo organist anatakiwa awe nazo ili aweze kucheza vizuri kinanda. Aina hizo za skills ambazo huwa zinampa heshima sana mcheza kinanda yoyote organist katika dunia hii ni skills mbili. Ya kwanza inaitwa sight reading na ya pili inaitwa, tunaweza tukaita hear and play, hear and play skills. Umeona? Kwenye sight reading ni nini? Sight reading kwa Kiingereza wanasema ni is the ability to play a piece of music that you have never played before. Umeelewa?
Yeah.
Simply reading it off a page of written music. Maana yake ni mfano, unachukua kitabu kama hiki, au kwa Kiswahili kwanza niwatafsirie, ni uwezo, sio tu ni kucheza, ni uwezo wa kucheza nyimbo au wimbo ambao hujawahi kuusikia hata mara hiyo moja, yani hujawahi kuusikia.
Moja.
Wewe unakuja umenipa kitabu kama hiki, bwana, kuna hizi nyimbo za inaitwa Forte Bach Chorales, umeona eh? Za John Sebastian Bach. Sasa wewe unanipa kitabu hiki unasema bwana, leo tuna tamasha, tunaomba ufanyeje, utuchezee. Umeona? Inawezekana isiwe leo, lakini ile ability ya kuweka ule wimbo na kutembea nao bila sijawahi kuusikia, hiyo ndio inaitwa nini?
Sight reading.
Sight reading. Watu wengi huwa wanachanganya sana. Mtu unakuta anaenda kwenye ibada, oya, kopi ya wimbo hamna. Hamna kopi ya wimbo, afu wimbo wenyewe anaujua tayari. Kwa nini? Mimi sijazoea, nimezoea sight reading. Hajui maana ya sight reading. Wimbo tayari ushaujua, nchi imejaa, unajua mpaka kodi zake, kila kitu unajua. Jana kwenye mazoezi ulikuwa nao, unaacha kucheza mpaka nani ibada inaanza, eti unaanza kusubiri kopi. Ile sio sight reading, ile ni hofu. Ile ni hofu. Sight reading ndio uwezo huo, uwezo wa kucheza wimbo ambao hujawahi kuusikia, unauwekewa hapo afu ndo unaenda nao. Umeona? Sio lazima uperform, labda ni kwenye tamasha ucheze pale pale, unaweza ukachukua nao zoezi tu sehemu nyingine yoyote, lakini kile kitendo cha kuweka hivi wimbo alafu ukatembea nao hivi mpaka mwisho, au hata ukaenda vipande vipande kadiri ulivyojaliwa uwezo na mazoezi yako, vile kutembea nayo, hiyo ndio inaitwa sight reading. Sight reading, yani sight maana yake unatumia macho, uwezo wa kuona kwa kutumia macho. Kwa kwenye hii aina ya skills ya music unatumia macho. Kwa hiyo kinanda, umeona kama ninachofanya huko, unaweza ukaweka wimbo kama huo, umeona, ukaanza kucheza, labda ongeza sauti ya kinanda mfano, umeona eh? Ukatembea nao mpaka mwisho. Huo wimbo labda hujawahi kuusikia kabisa, hiyo inaitwa minuet. Ukatembea nao mpaka mwisho, hiyo ndio inaitwa sight reading.
Reading.
Lakini sio ninakuja hapa ninaanza kucheza, oya niwekee wimbo ya Praise to the Lord, inaanza yaani wimbo tayari nishausolve, alafu unakuwa na komaa na kopi, mnakuwa na nani, kwa sababu pia ule uwezo wa kuchukua mazoezi, ukishachukua mazoezi ile ni skills pia, yaani wimbo kuhifadhi kichwani, ile ni skills kubwa tena kuliko hata zote. Nitaielezea baadaye, mnikumbushe kuhusu kuchukua zoezi bila kufanyaje, yaani bila kuwa na kopi. Yaani ushachukua wimbo zoezi, alafu unafanyaje, unaucheza siku zote, una recall tu. Baadaye mnikumbushe ili nielezee mwishoni pale.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio nini? Hiyo ndio sight reading. Ability to play a piece of music that you have never played before. Umeelewa eh? Unaweka kopi hapo hii ili uweze hii. Inamaanisha lazima ujue nota, umeona? Hii lazima ujue nota. Lakini kuna ile ina ya pili ya muziki ile inaitwa hear and nini? Hear and play.
Hear and play.
Hear and play hii ni ule uwezo. Huu uwezo wanao sana maproducer au ma sound engineer. Yaani unaenda studio, we ni msanii wa hip hop, wa bongo flava, wa gospel, wa kwaya. Sio simaanishi kama maproducer ndio wana uwezo huo tu. Wapo watu pia ambao siwezi kuwataja wamewika sana na bado wana majina makubwa kwa sababu ya uwezo huo. Yeye nota hajui.
Hajui nota au mwingine anajua nota. Wale ambao hawajui nota kabisa ndio wanapataga sasa sifa kubwa zaidi, lakini simaanishi msijifunze nota. Yaani maisha kila kitu kinakuja kwa muda wake. Umeona? Wimbo wewe unakuja studio unataka urekodi, au lazima isiwe studio, unaenda kwenye ibada, umeona? Hujui wimbo hata huu mmoja, afu hawana kopi hata hii moja.
Moja.
Umeona eh? Hasa parokia za sehemu mbalimbali hizi. Bwana, nyimbo zetu ndio hizi tusikilize. Ile skills inaitwa hear and play ile. Umeona? Unatumia nini? Masikio. Umeona? Hii sight reading unatumia nini? Macho na kucheza.
Macho.
Ile hear and play unatumia masikio. Unawasikiliza, unaanza kugundua kwenye wimbo walivyoimba kodi zilizotumika ni zipi, ni zipi, ni zipi. Unapita na wimbo mwanzo mwisho. Kwa hiyo ile skills mimi naionaga ile ni kubwa zaidi kuliko hata nini? Sight reading. Hii aina ya hear and play, kwa sababu unacheza kitu ambacho aidha hujawahi kukisikia kabisa, alafu mtu anakuimbia afu zile kodi unazipatia. Ile ni skills kubwa sana. Sight reading ni ile tunafanya kama inaitwa scanning. Scan yani kama uingize kitu kwenye mashine alafu kitoke. Umeona kama hiki kitabu tumekitoa copy, nani, umeona? Kwa hiyo unakiingiza afu unapata kingine kama hiki. Vile vile hiyo ndio sight reading, yani una copy kwa macho unaicheza sasa, umeona eh? Wakati ile hear and play yenyewe unakuwa unafanyaje? Kuna kitu cha kuskani. Yaani sio kama unaingiza kitu ili upate kitu kingine. Ile unatumia tu masikio unasikiliza, alafu wewe mwenyewe sasa unacheza ili upate kitu kingine. Kwa hiyo nazo ni musical skills kubwa sana. Pia kabla ya kuendelea, watu wengi pia huwa unamkuta mtu wimbo ashachukulia zoezi siku nyingi, alafu anakuambia bwana, huo wimbo mimi nataka bila copy siwezi kucheza, sijui nini, mimi nimezoea sight reading. Umeona? Hiyo nimeieleza pale mwanzo. Lakini kuna kitu pia kwenye music inaitwa memorization. Memorization yani ni kufanyaje? Kujikumbusha. Inamaanisha wimbo ushawahi kufanyaje? Kuusikia au kuucheza. Kwa hiyo unachofanya pale ni nini?
Jipunguze.
Memorization ni kujikumbusha.
Jipunguze.
Kwa hiyo hii ndio skills ambayo watu wengi huwa wanafanya, watu wazoefu. Hata mimi nimesolve nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo ninapoenda sehemu yoyote mtu anakuambia wimbo unaojua, umewahi kusikia mwaka wa si ndio wa kwanza, lakini unakuta tayari unafanya tu memorization. Mbona umeshawahi kuucheza? Unaitwa nime la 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 la, unajua kabisa. Kwa hiyo watu watofautishe memorization, watofautishe sight reading na watofautishe hear and play. Ni skills tofauti. Sight reading unacheza kitu ambacho hujawahi kukisikia kabisa, ila kwa kufanyaje?
Kwa
Kwa
Kwa kuangalia.
kuangalia.
kuangalia hivi, ndio maana ya sight. Sight unatumia macho hivi, wakati ile hear and play unatumia nini?
Nasikia.
Masikio. Okay, nahisi hapo mmenielewa, nimeongea kwa msisitizo zaidi. Tunaendelea sasa. Hii sight reading kwa nini ni watu inatakiwa uwe nayo? Hii ni muhimu, si ndio hivyo? Sasa umuhimu wake ni upi?
Ndio.
Ya kwanza unaweza ukasema to hear realistic. Umesikia, unasikia ule nini? Uhalisia.
Hisia.
Mfano wewe ndio umetunga wimbo, chukulia mimi ni mtunzi nimetunga wimbo, alafu unajua pia kinanda. Ule wimbo nitafanyaje? Nitauweka, alafu nitafanyaje? Nitaanza kuucheza sasa, nitaweka copy pale, sio nitaanza tena kuiga kodi, si tayari zilikuwa kichwani, labda utaanza kufanyaje? Kufuatiliza, kusikiliza ule muziki, ujue ule uhalisia wake utakuwaje. Kwa hiyo ni inafanya ule realistic zaidi ya kutumia MIDI. MIDI sio realistic, ile robotic, kwa sababu yani wewe unafaa kusikiliza kitu ambacho kimetengenezwa na kompyuta, unasikiliza ile sio nzuri ile. Wimbo ushausikia kwenye MIDI, umeusikiliza alafu ndio unasema ah, mimi nataka sight reading. Wimbo tayari ushajua nota zilizotumika kwa sababu MIDI nani imefanyaje? Imekuimbia MIDI, umeona? Lakini pia faida nyingine ya sight reading ni ina cost minimization. Yani inapunguza budget. Kwa sababu gani? Unapotumia sight reading, mfano wewe unajua sight reading, inamaanisha hata kama ni kwenye tukio kubwa sana, badala ya kumtafuta mtu ambaye yuko mbali sana ambaye mnajua, yani tukio labda ni la ghafla, sijui kuna msiba, kuna nini, atuombee msiba, mfano kuna msiba, sijui kuna jubilei, kuna tukio gani, wanataka mtu ambaye atacheza. Sasa pale inakutana labda kwaya za mashirikisho mbalimbali, nani acheze? Huyu mtu, nyimbo gani zimepangwa? Ukiangalia nyimbo zilizopangwa ni za kina Bachi Hande za kina Bachi Hande na watu wengine. Watu wengi kama hujafanya zoezi sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo inabidi mtu awe na nini? Sight reading. Lakini pia sight reading umuhimu wake unakufanya uweze kucheza nyimbo zile nyimbo ndefu, long pieces of music, zinakusaidia ucheze zile nyimbo ndefu sana.
Kwa sababu nyimbo ndefu kila siku kuanza kufanya leo unapiga kinusunusu, wimbo una kurasa 20 hivi, unamaliza lini huo? Lazima uwe na musical skills ya sight reading uweze kupiga huo wimbo, kama ni kurekodi au ni kufanyaje, yani uende nao mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ni muhimu sana hii sight reading. Lakini pia kuna time management. Time management kivipi? Kusave muda, yani saving time. Mfano kwenye ibada, kwenye misa au kwenda studio, watu huwa labda wanahitaji kipindi kifupi tu, labda kwenda studio labda inatakiwa ni wiki 3, au imetokea emergency wanataka wakarekodi kwa emergency chap chap, umeona eh? Sasa wewe wimbo hujui nyimbo zao nazo pia zimekuja kwa chap chap, nyimbo ni ngeni, hujawahi kuzisikia, sio sight reading yenyewe, kitu ambacho hujawahi kukisikia. Sasa pale huna musical skills ya sight reading, inakuwa ni shida. Kwa hiyo pia inatakiwa uwe nayo. Nyingine pia hii inajenga confidence. Umeona eh? Confidence yake inakuwaje? Bwana njoo sehemu fulani kuna tukio tunatakiwa tufanye hivi hivi hivi, unaenda. Sasa ukifika pale nyimbo uzifanye nini? Huzijui. Lakini kwa sababu una sight reading skills, ukifika pale huogopi kitu. Umeona eh? Huogopi kitu. Ukifika pale, bwana nyimbo zetu ndio hizi hapa. Ah, okay, ndio hizi. Ibada inaanza saa ngapi? Au studio mnarekodi saa ngapi? Saa fulani. Ah, okay. Unapasha kidogo. Pasha kwenyewe labda bado hata nusu saa dakika ngapi? Unaanza. Umeona eh? Kama hivyo, yani unaangalia huku umesight kwenye sehemu moja, inamaanisha button ufanye nini?
Oh,
Au uangalie. Hiyo ndio sight reading. Umeona eh? Kwa hiyo umuhimu wake pia inasaidia kwenye nini? Inajenga confidence. Confidence, yani unakuwa unajiamini sana. Lakini pia nyingine ni ina umuhimu kwenye foundation in rhythm and pitch. Pia inakusaidia kwenye mwendo, biti, kufuata mdundo. Yani wimbo kama ni ngapi ngapi, labda mfano, labda mwendo wake ni huu. Sasa unapo sight read mara nyingi huwa hatuweki nini? Aidha hatuweki biti au kama unatumia biti inategemea na sehemu sasa na tukio lenyewe linahitaji nini. Sasa wewe unataka uanzishie wimbo ile kwa kuangalia tu mwendo pale, unaangalia kabisa ule mwendo, au mwendo ni 2 4 ya namna gani, imeandikwa andante au imeandikwa allegro, mwendo wake unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo pale yani ndio wewe sasa unaanza kuanzisha pale, huu mwendo unatakiwa uwe hivi pole pole au na kuendelea, umeona eh? Kwa hiyo inakujengea nini? Rhythm, yaani unaenda na yale ule mwendo wa nota, zile nota bila kukimbiza wala kuifanyaje kwa uhakika. Lakini pia ni foundation ya kwenye pitch. Pitch kivipi? Unapofanya sight reading, wewe unacheza wimbo hujawahi kufanyaje? Kusikia. Sasa unaufungua tu hivi, lakini imeandikwa do do re mi fa sol la so. Hizo zote sio kama una solve kidogo kwanza, do do re mi fa sol la so, yani unakuwa unapiga hapo. Umeona eh? Kwa hiyo inakujenga kwenye nini? Kwenye pitch, kwa sababu unakuwa unaziimba kwa kichwa, yani do do re mi, yani unajua kile unachocheza huku unaangalia huku, lakini unajua unaenda kwenye mi, kwenye so, kwenye do, kwenye nini. Kwa hiyo inakujenga kwenye pitch. Kwa hiyo kwenye mwendo rhythm and pitch foundation pale unakuwa uko vizuri sana. Ndio maana watu wanaosolve sana kinanda, huwezi ukampa wimbo nota akapata shida eti ya pitch, eti aseme hii itakuimbe fi. Kwa nini? Yaani hiyo kitendo cha kusolve kila siku unakuwa yani majina ya hivi vitu ushafanyaje? Ushavizoea yani kwenye akili yako. Kwa hiyo inakujenga kwenye foundation ya pitch na rhythm. Pitch ni sauti hizi yani do re mi nini nini, unakuwa Lakini pia hii inakujenga kwenye nini? Accuracy. Unapata stronger accuracy kwa sababu ya better ear exercise, yani vile unavyofanya mazoezi sana, masikio yanafanyaje? Yanazoea. Kwa hiyo kile unachokifanya unakuwa unapata stronger nini? Accuracy. Accuracy ni ile yani unafanya kitu katika ubora kabisa wa hali ya juu. Yaani sio kama umepiga lakini umekosea kosea. Yaani unajua kabisa huu wimbo unaimbwa hivi na ulivyoenda nayo ni sahihi kabisa. Umeona eh? Lakini pia faida nyingine ya hii, it is a fun. Umeona eh? Unapofanya mazoezi hii pia ni kujifurahisha na mambo mengine mengi mengi na kuentertain. Lakini pia faida zake pia unapokuwa na hii unaweza pia ukapata hata reward. Yes, unajua unaenda sehemu bwana, tusaidie hii baada pale. Yes. Asante sana, ubarikiwe. Umeona, kwa sababu ni kazi kubwa sana, unatumia akili nyingi sana, masikio, bongo, nini, viungo vya mwili, miguu, sijui nini, vidole, yani yes. Lakini pia ni employment, ni ajira. Kwa sababu gani? Sight reading inakusaidia wewe, unaitwa labda watu wanajua, jamaa yule ana speed ya kusolve nyimbo ngumu. Sasa kuna tamasha linafanyika mwezi wa ngapi? Wa 9. Ah, okay. Hapo muda wote huo kuanzia sasa hivi mwezi fulani wanasubiri, hamna hata mtu mwenye, lakini unajua tamasha itafanyaje? Itafanyika. Ile siku imekaribia, bado siku 3. Wimbo ni mgumu kabisa. Wanasema sasa tumtafute mtu ambaye ana sight read, yani anaweza kufanya vitu haraka haraka nani? Ah, bwana sio mwingine ni Patrick Melody Shebila. Ah, okay. Tumpatie hiyo kopi. Ataweza kweli nyimbo za Maina huyu? Ah, yule ni fundi watu. Ah, okay. Kwa hiyo inakuwa pia ni nini? Yes. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya sight reading. Unaokoa muda, ni ajira pia kwa sababu unaweza ukacheza kwenye matukio mbalimbali. Yes. Lakini pia inatakiwa tujue mambo muhimu. Msisahau kunikumbusha kile kitu niliwaambia pale. Kuna mambo muhimu ili uweze kuwa na sight reading nzuri. Lazima kuna mambo yafanye nini? Uyazingatie. La kwanza, lazima uwe unafanya zoezi mara kwa mara kwa mara. Na zoezi lenyewe sio ile la kufanya tu hivi, kupiga tu hivi kawaida. Ni ile la kupiga kwa kusight read kweli hivi. Hiyo ndio nini? Hiyo mazoezi, ufanye mazoezi mara kwa mara. Lakini pia ujue kodi mbalimbali na progression za kodi. Umeelewa? Progression za kodi ujue kodi mbalimbali. Lakini kitu kingine pia ujue fingering nzuri ili uwe na sight reading nzuri. Bwana, sikudanganye mtu. Kama huna fingering nzuri, sight reading yani kwako ni ndoto kabisa, kwa sababu ili uweze kuwa na finger, uweze kusight read, unapiga bila kufanyaje? Kuangalia button. Sasa assume kwa Kiswahili nasemaje? Au chukulia mfano unapiga wimbo huku unapiga tatu, afu huku mkono unapiga tu moja kila sehemu. Aina ile huwezi ukacheza sight reading pale, yani itakuwa sijui ni vipi. Mfano kila wimbo kwa sababu utacheza sio sahihi, ile style huwezi ukacheza nota sahihi sana sana. Kupiga kwa tatu ile ni tekniki ambayo unapiga sehemu iliyoshindikana kushika ngapi? Mbili. Umeona? Sasa mtu kabla huku unapiga moja mfano sasa unapo sight read, kwa sababu wewe umezoea uangalie huku ili hizi button unashika nyingi nyingi ili zicheze. Sasa wewe unapo sight read lazima utakosea. Umeona? Lazima mikono unaibalance, kila mkono unacheza sauti zake. Umeona? Hiyo ndio unaweza tukaseti huku mbili huku mbili, kitokea huku umekopa tatu au huku tatu au huku ngapi, vyote sawa, lakini mkono usibezi kucheza tu aina fulani. Umeona? Umeona? Yaani ya vidole vina flow vyenyewe. Lakini sasa kama mkono unahamisha mkono mzima mzima, huwezi ukacheza sight reading. Sight reading lazima vidole viwe vina flow, sio unahamisha mkono tu. Kuhamisha mkono lazima ukosee, lazima unaangalia kwa macho. Unaenda do, unarudi mi. Sight reading vidole inatakiwa ujue zile aina za nani, fingering zile. Technique nyingine ya kujua sight reading, ujue aina za fingering. Aina za fingering tulisema kuna nini? Zile za kucheza style mbalimbali, kuna legato na staccato, lakini zile aina za fingering kuna nini? Kuna substitution. Substitution hii ndio kama vidole vitoka nkai, vidole vinatoka vinakaa vingine. Unatakiwa ujue ile inaitwa glissando, umeona eh?
Kidole havijatosha, basi mkono unakuwa unacheza. Mfano kidole kimoja kama gumba kinacheza yani mara ngapi? Zaidi ya mara mbili. Hiyo ni glissando, kwa sababu hivi vingine havifiki afu vimeshika huko. Lakini pia unatakiwa ujue crossover. Crossover ni ile ambayo unapita kwa juu kama hivi, vidole virefu vinapita kwa juu, lakini vidole vifupi hivi inapita kwa nini? Kwa chini.
Chini.
Lazima ujue hizo aina za fingering ndio uwe vizuri. Lakini pia ujue funguo mbalimbali. Unapojua funguo mbalimbali inakurahisishia hata ukipewa wimbo funguo fulani ufanye nini? Hupati shida. Usiweke awkward awkward za kupiga. Umeona eh? Ni nzuri ujue funguo nyingi, lakini ujue nyimbo mbalimbali za ziwe nyimbo rahisi na nyimbo ngumu.
Ngumu.
Usijibezi tu kwenye nyimbo. Unaweza ukaweza nyimbo ngumu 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 afu ukija kwenye rahisi ikawa shida kwako. Umeona? Ujizoeshe nyimbo mbalimbali. Utakapofanya hivyo, hapo utakuwa umefanya vizuri na sight reading kwako haitakusumbua. Sight reading ni nini? Ni uwezo wa kucheza aina yoyote ya muziki ambao hujawahi kusikia kabla.
La. Kabla.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini huo uwezo huo unakuwa unacheza huku umefanyaje? Umeangalia kwenye nota.
Unatazama.
Hear and play ni ipi? Ni uwezo wa kucheza wimbo ambao hujawahi kuusikia, lakini unacheza kwa kutumia nini? Masikio, unasikiliza, unacheza, sio macho tena.
Masikio unasikiliza.
Macho labda tu unaangalia hisia za waimbaji ili ukicheza na wewe uweke zile hisia zako, ndio hivyo. Ehe, uliza ile swali la mwisho ilikuwa inasemaje? Au umesahau? Ilikuwa kuhusu mambo ya memorization au umesahau? Basi kama umesahau hakuna shida. Au unakumbuka? Amkumbuki wote? Swali ilikuwa inasemaje? Basi sawa. Hizo ndio faida na hizo ni faida nilizowatajia na mambo ya kuzingatia ili uweze kucheza sight reading. Lakini kikubwa katika yote, jifunze kutoka kwa watu wengine. Ukitaka ujue career yoyote vizuri, cha kwanza jishushe chini. Mtu hata ni mdogo, lakini unaweza akakuzidi vitu fulani. Kwa hiyo jishushe afu jifunze kwake. Lakini pia waige watu wengine wanafanyaje. Waige kwa wema, sio kila kitu chake unakikopi. Amecheza wimbo fulani na wewe unakopi ule ule, unafanya nini, unafanya nini. Studio amerekodi wimbo wake kaweka vibiti vyake, wewe unakopi ya ile sio. Na maisha uige vile vitu muhimu kama skills mbalimbali hizo, kucheza bila kuangalia, kufanyaje, yeye huwa anafanyaje. Yeah. Nitawafundisha mambo mengi pia. Nitawafundisha mambo ya pedo, jinsi ya kucheza pedo. Watu wengi naonaga pedo anacheza vibaya, unakuta vinanda vingi pedo zimevunjika vunjika. Sasa nitaelezea kwa undani hiyo umuhimu wa kucheza pedo vizuri. Unatakiwa pedo uchezeje, unatakiwa uchezeje vile venye full pedal organ zile za mbao unatakiwa uchezeje. Tutajifunza hayo. Karibuni siku nyingine. Asante kwa kusikiliza. Hamna mwenye swali? Hakuna. Basi asante sana.